Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, wakati tukianza kuifungua televisheni yetu hii Bilal Online TV, tulisema kwamba tutashughulikia mambo ya dini, tutashughulikia mambo ya kasida na mambo mengine yanayohusiana na mambo ya dini. Lakini pia tukasema tutazungumzia pia pale itakapojiri kwamba kuzungumzia mambo ya kidunia, mambo ya kijamii. Kwa hivyo mambo yanapotokea ya kijamii, basi tuliahidi kwamba tutaweza kuyazungumzia. Na hivi sasa watu wote duniani macho yao yako Russia na Ukraine. Huku wanaangalia kwa sababu kuna mapambano makubwa, kuna vita ambavyo vimeshahatarisha maisha ya watu wengi na wameshapoteza maisha ya watu wengi na mali zimeshaharibika. Kwa hivyo sasa kila mmoja ndugu zangu anatafuta atupe balaa hili, alitupe kwa nani? Wengine wanasema Urusi ndio yenye matatizo, wengine wanasema Ukraine ndio yenye matatizo. Lakini sisi kama Waislamu tunafaa kulitizama jambo hili, katika misingi ya dini yetu, kwa sababu hakuna jambo ambalo ndani ya ulimwengu litapita eti halina fatwa yake ndani ya dini. Kwa hivyo tutazungumza jambo hili kwa mujibu ya uoni wa Kiislamu, na kwa hivyo tuelewane hivyo, sio kwa vingine. Watu wengine wanatupia mpira huku, wengine wanatupia mpira huku. Lakini je, tusemeje? Qur'ani inasemaje juu ya mambo haya mpaka yakasababisha kwa hivi? Qur'ani inasemaje? Bwana Mtume anasemaje? Kwa hivyo tuangalie huku. Tukiangalia mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani, wala tazidi dhalimina illa tabara, hawaongezewi madhalimu isipokuwa maangamizi. Watu wote wakifanya dhulma, watu wakiingia katika dhulma wakafanya uharibifu ndani ya dunia, basi wajue watu hao hawatoongezewa isipokuwa wataongezewa maangamizi. Na leo ndio tunayaona Russia na Ukraine, nini kinachotokea? Kinachotokea ni maangamizi. Na maangamizi yamekuja kwa sababu gani? Watu wamefanya dhulma. Dhulma haitakiwi. Na tena hapa wajifunze watu wanaopenda kufanyia watu dhulma, wajifunze juu ya jambo hili kwamba maangamizi yatakuwepo tu. Na maangamizi hata kama mtu akafanya dhulma, akatumia akili yake kubwa, akatumia maarifa yake mengi ya kuona kwamba yeye anaweza akanusurika, akawaingiza ndani ya matatizo watu wengine, akawaingiza ndani ya maangamizi watu wengine, lakini yeye anaona anao ujanja wa kuweza yeye kunusurika. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama inavyosema Qur'an, wala tazidi dhalimina illa tabara, hakutozidi, usiwazidishie. Nabii anamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, usiwazidishie wale watu wenye kufanya maangamizi, wenye kufanya dhulma, isipokuwa tabara, isipokuwa uwazidishie maangamizi. Ndiyo leo yanatokea. Kwa nini imetokea hivi ndugu zangu Waislamu? Imetokea hivi kwa sababu gani? Kuna watu washazoea kudhulumu, Kwa mfano hawa Wamarekani wameshatengeneza wenyewe, wametengeneza kundi lao, wanaliita NATO. Hili kundi kama wenyewe wanavyoliita, wanaliita ni kundi la kujihami, kundi la kujihami. Maana ya kujihami ni kwamba wewe humtafutii shari mtu mwingine, humtafutii shari mahali pengine, isipokuwa wewe unakaa, ikiwa shari itakuja kwako, basi una nguvu ya kujihami. Na wao wenyewe wanajiita hivyo, jumuiya ambayo ya kujihami ya NATO. Lakini ukitizama wanavyofanya katika ulimwengu huu, hawafanyi vile ambao walivyojiita. Wanajiita vingine, lakini mafanyo wanafanya wengine. Leo tutatoa mfano tu kwamba miaka mingi iliyopita, katika miaka labda 10 au kuendelea 11 mpaka 12, watu walioingizwa ndani ya maangamizi ya hatari kabisa walikuwa ni Waislamu. Na waliofanya ni hawa hawa wa Marekani kwa kupitia chombo chao cha NATO. Waliwakamata Waislamu wakiwaita magaidi, wakawatia ndani ya jela, wakiwapiga, wakiwadhulumu, wakiwavua nguo, kila aina ya dhulma walikuwa wanawafanyia, kila aina. Tena dhulma zenyewe hazina sababu, na waliweka mahali maalum, walitengeneza sehemu maalum. Sehemu hiyo ni kwa ajili ya kuwapeleka na kuwatesa Waislamu tu, hakuna jambo jingine walilofanya. Na wala sio kwamba wanafanya hivyo labda Waislamu katika ulimwengu huu wanafanya makosa. Hakuna makosa wanayofanya, lakini wao kwa ile kutofautiana na dini, hawaipendi dini ya Kiislamu.
Kwa hivyo hawawapendi na Waislamu. Kwa hivyo NATO wakipitia katika chombo chao hicho walitengeneza mfumo maalum na wakaweka mahali maalumu pa ajili ya kuwapa shida na kuwatesa Waislamu ambao hawana makosa, hawana makosa. Kwa hivyo ijulikane, tunasema hivyo kwamba yoyote atakayefanya dhulma, yoyote atakayefanya dhulma, basi na mwisho wake na yeye vile vile atapata maangamizi vile vile. Ndio haya yanayotokea leo. Wamewaingia Waislamu. Marekani kupitia chombo chake waliwaingia Waislamu, wakawadhilisha sana, wakawaumiza sana, wakawadhalilisha sana ndani ya maisha yao, na wao wakajiona kwamba wako salama, na wakafanya hivyo sio kwa Waislamu tu, walifanya mpaka kwa watawala wa Kiislamu. Kwa mfano kama leo walivyofanyia Marekani, walivyomfanyia Saddam Hussein, walimfanyia dhuluma kubwa, yaani walimpindulia katika nchi yake, wakasema sijui ana silaha za sumu, wakamtafutia visababu, lakini sababu kubwa ni kwamba wao wanamfanyia dhuluma, waliifanyia dhuluma Iraq kwa sababu Iraki ni nchi ya Kiislamu na ina mustawa wa kuendelea katika mafanikio yao. Wao hawataki, hawapendi kuona nchi ya Kiislamu yoyote inaendelea hapa duniani. Basi wakafanya hivyo, wakaipiga Iraki mpaka kuitoa katika hali ya kujimudu, kuitoa katika hali ya uwezo mkubwa. Leo Iraki tayari imeshakuwa maskini. Hawakutosha tu, wakaenda vile vile mpaka kwa Saddam kwa masingizio hayo hayo. Lakini Allah maneno yake yako pale pale, wala atazidi dhalimina illa tabara, hayatozidi kwa madhalimu isipokuwa maangamizi. Wakaiangamiza na wakaifanya vibaya na vile vile nchi ya Gaddafi Libya, wakaipiga nayo vile vile, wakaimaliza. Nchi ilikuwa ina utajiri wa kutosha, ina uwezo wa kutosha, mpaka inasaidia nchi nyingine. Lakini hawa NATO kupitia kwenye chombo chao hicho ambacho wanachoita cha NATO, Marekani na wenzake washirika wake, sio cha kujihami, bali cha kuangamiza watu wanyonge, cha kuangamiza watu waliokuwa hawana uwezo wa kupambana na wao, watu ambao wakiwatizama wanaona kwamba sasa nchi zao zinanyanyuka, nchi zao watu wake wanapata raha, watu wake hawana shida. Basi hii ndio shabaha yao na ndivyo wanavyofanya duniani. Lakini maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yako pale pale, wala tazidi dhalimina illa tabara, hapatoongezeka, hatoongezewa wale madhalimu isipokuwa wataongezewa maangamizi. Leo wameingia hivyo na wamefanya hivyo, na yule ambaye mtawala wa Ukraine naye akawaunga mkono kuwatia nguvu na wakakubaliana. Lakini sasa yeye pamoja na wale aliowatia nguvu, ndugu zangu Waislamu, hayakuanguka maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala atazidi dhalimina illa tabara. Na wao sasa Mwenyezi Mungu amewatia ndani ya maangamizo. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hii inaleta warning, inaleta watu waangalie, wasiwaone kwamba wakatumia nguvu zao tu kwa ajili ya kuwadhalilisha Waislamu wakafikiria kwamba ndio imekuwa basi. Baada ya kumwangamiza Saddam Hussein, baada ya kumpiga Iraki na wakawapiga Waislamu duniani kote, na wao leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewatia ndani ya mitihani vile vile. Wamemwingia mtu sasa ambaye mwenye nguvu kuliko wao. Na hii yote ni hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukijiona wewe una nguvu, lakini Mwenyezi Mungu atakuonesha kwamba yeye ameumba watu wengine nao wana nguvu kuliko wewe. Na hichi ndio kinachotokea leo ndugu zangu, Urusi na Ukraine. Wamemfanyia huyu mtawala wa Ukraine. Leo watu wanaweza kulaumu, inakuwaje Ukraine, inakuwaje Urusi inapiga namna hii? Sio, huyu mtu amewekwa mahali kwamba sasa lazima afanye hivyo, amelazimishwa. NATO imemlazimisha huyu rais wa Ukraine, wa Russia Putin, imemlazimisha, hakuna njia nyingine, lazima afanye hivi. Hebu tujiulize ndugu zangu Waislamu, leo tukauliza wa Marekani, nani adui yao mkubwa katika ulimwengu? Adui yao namba moja kabisa kabisa baada ya Uislamu, adui yao anayefuata namba moja ni Urusi. Sasa huyu Urusi naye wanamchukia kwa sababu hakubaliani na wao, na wameshatengeneza umoja wao kwa ajili ya kuangamiza Urusi, na wameshafanya huko muda uliopita walishafanya mambo makubwa tu. Urusi ilikuwa ni nchi yenye ustawi na iko pamoja, lakini wao wakasema hii lazima waigawe, na wakafanikiwa kuigawa. Leo mtawala wa Ukraine, tuelewane vizuri hapo, mtawala wa Ukraine tayari anawachukua Wamarekani, anasema waje wakae jirani na Urusi. Hivi leo tutizame ndugu zangu Waislamu, Huko iliko Umarekani na iliko Urusi ni mbali sana, lakini bado watu wa Russia wanapata matatizo yanayotokana kwa nguvu za Marekani. Lakini sasa ikiwa itaachiwa hivyo, wataachiwa Marekani waende wakakae pale Ukraine, wawe ni majirani wa Marekani, usalama wa Marekani usalama wa Urusi hautapatikana kwa watu wake. Watu wake lazima itafika wakati wataangamizwa tu, kwa sababu Marekani haja yake aiangamize Urusi, yeye awe ndio taifa kubwa. Sasa leo ikiwa amewekwa pale, baada ya kuwekwa pale sasa ndio na yeye sasa atapata urahisi zaidi wa kuikandamiza Urusi. Kwa hivyo Urusi inajikutia haina njia nyingine, imezungumza na jirani yake Ukraine kwamba bwana, hawa watu ni watu wa hatari hapa, usiwakaribishe kuwa jirani na sisi hapa, kwa sababu sisi maisha yetu yataingia ndani ya hatari, watu wa nchi yetu wataingia ndani ya hatari, na huyu mtu hatizami, anatizama yeye kuwa juu zidi yetu. Sasa ikiwa atalipata hilo kwa urahisi sawa, lakini pia ikiwa atalikosa atalipata kwa nguvu, atatumia nguvu. Kwa hivyo wakajikutia sasa mtawala wa Ukraine anasema moja kwa moja, hawa mimi ndio rafiki zangu na siwezi kabisa kabisa eti nikachaguliwa rafiki. Kwa hivyo hawa mtasikilizana nao na watakuwa jirani. Nani leo anaweza kukubali, ndugu zangu Waislamu, akapata jirani ambaye ana nia kumwangamiza, alafu mtu mwingine akamsogeza pale? Huyu ina maana kwa vyovyote huyu anayemsogeza huyu mtu muovu, mtu mbaya kwa ajili ya maisha ya watu wake, pamoja na yeye wote watahesabika kama ni maadui. Kwa hivyo Ukraine imesababisha kwa sababu inawavuta Wamarekani pale ambao ndio watu wanaotafutwa kwa nguvu kuangamizwa na NATO. Imembidi sasa kwa njia yoyote Putin afanye anavyoweza kuzuia jambo hilo, kwa sababu wakiimarika, NATO ikiimarika pale Ukraine, manake maisha ya Warusi yameshaharibika, Russia itakuwa imeshaharibika na itakuwa hakuna maana. Watakuja kujua baadaye vizazi, na watajiuliza imekuwaje wazee wetu waliopita huko nyuma waliwakaribisha wa Marekani, pamoja kwamba walijua ni maadui zetu, pamoja walikuwa ni watu wanajua ni watu hatari, lakini wakawakaribisha mpaka wakawafungulia mlango kwa karibu yetu. Lakini wakati huo sasa Urusi itakuwa imeshakwisha, na matatizo watakayoyapata Warusi wa Russia yatakuwa ni makubwa zaidi kuliko haya wanayopata sasa hivi Ukraine. Mtume Muhammad anasema jambo lolote ambalo wewe hupendi kufanyiwa basi usimfanyie mwenzako. Huu ndio muongozo. Kwa hivyo Ukraine, kwa sababu yeye asingefurahi wala asingekubali kama Russia ingemwekea maadui pale, asingekubali. Kwa hivyo ilikuwa vile vile kwa kuwahurumia majirani zake ili wasije wakaingiana na matatizo, ilikuwa yeye asiwaruhusu NATO, na hilo alikatae moja kwa moja kuwaruhusu kwa majirani na Urusi. Sasa yalipofanyikana haya, nani huyo rais wa Ukraine ameshindwa kuheshimu haki za ujirani. Haki za ujirani kama anavyosema Mtume, usimtakie balaa mwenzako. Ukiona kwamba jirani yako jambo fulani linaweza kumtia matatizo, wewe usilikurubishe kwake, kwa sababu hii sasa itakuwa wewe unampelekea maangamizo. Kwa hivyo Ukraine hakuheshimu haki za ujirani, alijifikiria yeye mwenyewe. Kwa hivyo yeye ameingia sasa ndani ya maangamizi. Na kwa Urusi, Russia haina makosa, kwa sababu kama Russia itaruhusu Marekani, itamruhusu Marekani na NATO wahamie pale, manake ameruhusu tena bila ya akili kwamba watu wake sasa waingie ndani ya maangamizi. Kwa hivyo tunachokiona hapa kwa mafundisho ya Mtume, ugomvi huu na balaa hii yote imesababishwa na Ukraine, kiongozi wao, kwa sababu anawaletea jirani wa hatari ndugu zake waliokuwa jirani. Kwa hivyo kama maneno ya Mtume yataangushwa, ndio analeta hatari ya namna hii. Na kama alivyosema Mwenyezi Mungu, wala tazidu dhalimina illa tabara, sasa hayaongezeki, hawasizidishiwe madhalimu ila wazidishiwe maangamizi. Leo Ukraine inaangamia, na inaangamia kwa sababu kiongozi wake hakuleta fikra, hakutaka kuwaondoshea balaa majirani zake. Aliichukua balaa iliyotoka Marekani anawaletea Warusi pale katikati ya mpaka wake. Halafu hawa watu wanajulikana kabisa ndio watu wanaoichukia Urusi kuliko watu wote duniani, na wanaweza kuwafanyia mambo kuliko waliomfanyia Saddam.
Urusi wanaweza kufanyiwa mambo na Marekani na NATO kuliko yaliyofanywa Saddam, wanaweza kufanyia kuliko waliofanyia Libya, na wanaweza kufanya kuliko waliofanyia Waislamu wakati wa miaka karibu 15. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, wala tazidi dhalimina illa tabara, haongezeki kwa madhalimu isipokuwa ni maangamizi. Leo Ukraine inaangamia, na inaangamia kwa sababu ya ujinga wa kiongozi wao. Kwa hivyo na sisi tujifunze ndugu zangu Waislamu, wajifunge watu wote duniani. Haiwezekani wewe ukamletea adui yako, ukamletea jirani yako adui, halafu yule adui tena mwenye nguvu, tena inajulikana kabisa adui huyu ana haja na fulani na ana haja kuangamiza kwa sababu ya choyo na husuda kwamba hawa wako juu. Kwa hivyo njia yote tufanye tuwapromoshe tukae sisi juu. Hii ndio iliyopo baina ya Marekani na Russia na NATO, iko hivyo. Kwa hivyo aliyefanya makosa kwa Uislamu aliyofanya ni Ukraine, ndio kasababisha vita hivi. Kwa sababu gani? Amemchukua adui akamleta kwa jirani yake. Kwa hivyo na yule adui anafanya hivyo na anagharimia ili muradi apate nafasi siku moja ajikutie kwamba naye anamwangamiza Mrusi, anaangamiza kizazi cha Warusi, anaangamiza wanawake wa Warusi, anawaangamiza watoto wa Kirusi, anawaangamiza wajukuu wa Kirusi, na wala hawezi kuwa na huruma. Kama ingekuwa na huruma angeihurumia Iraq, na namna tutizame ulimwenguni namna Iraq alivyoifanya Marekani na washirika wake. Halafu tutizame Libya namna alivyofanya, kawapiga akawadhalilisha mpaka viongozi wao akawavua nguo. Hizi ndio hali walizonazo watu hawa, na wakipata fursa basi wanaitumia na wanayafanya haya bila huruma. Leo kiongozi wa Ukraine ndio yeye kaleta hilo jambo, kuchukua jirani, ukachukua ubaya kumpelekea jirani. Na vile vile Mtume anatukataza kwamba lile usilolipenda we kufanyiwa basi na we usimfanyie. Leo Ukraine, kama Russia angesema ana maadui zake Ukraine, alafu Russia akasema na hawa nawaleta na waeka hapa, je, Ukraine rais angekubali? Angefurahia hilo? Maadui zake wanaomchukiwa leo wamechukuliwa analetwa pale. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, Ukraine rais wao amefanya mambo mabaya mawili au matatu. La kwanza, kukubali kuleta jirani mbaya kwa jirani yake, hilo amefanya makosa. Pili, amefanya jambo ambalo hata ingefanyiwa yeye asingekubali, na Allah anasema wala tazidi dhalimina illa tabara. Leo Ukraine inaangamia kutokana na dhulma. Rais wao wa Ukraine amefanya dhulma, hakujali haki za ujirani za ndugu zake, za jirani zake, yeye akajifikiria yeye mwenyewe peke yake. Kutokana na hilo alifanya makosa, na makosa hayo sasa ndio yanamgharimu. Amefanya dhulma kwa Warusi, na kwa sababu hiyo leo tunaona Ukraine inakwenda katika mkabala mbaya. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hapa kwa mujibu wa Qur'an, anayefaa kabisa kabisa kulaumiwa ni Ukraine. Na kama hawakufanya hivi hawa watu wa Urusi, rais wa Urusi hakuchukua hatua hii, ingekuwa amejivundikia, ameweka hakiba mbaya kwa kizazi chao, ameweka jambo baya kwa kizazi chao, kwa sababu Wamarekani wangepata fursa wakakaa pale Ukraine, basi mambo ambao wangewafanyia Warusi, wangewafanyia mambo Warusi kuliko yale aliyofanyiwa Saddam, kuliko aliyofanyiwa Gaddafi, kuliko waliofanyiwa Waislamu. Hawa wote wamefanyiwa, hawa Waislamu, Gaddafi, Saddam, wamefanyiwa haya kwa sababu ya dhulma ya Kimarekani wanaotaka kuifanya duniani. Na hili rais wa Ukraine anafahamu, ilibidi ajue tu kwamba hawa ndia yao kwa wao watu wanataka kuwafanya nini, kwa hivyo azuie. Lakini kwa sababu yeye ya kupenda dunia akadanganywa danganywa mpaka akasahau, akaona kwa vyovyote vile wacha Warusi waje waingie kwenye balaa. Kwa hivyo rais wa Urusi Bwana Putin, yeye anachokifanya sasa hivi anaondoa madhara ambayo ingeweza kutokea wakati huu katika nchi yake, lakini pia anasafisha njia kwa kizazi kinakuja baadaye. Kama angekuwa angeruhusu baadaye, hata kama sasa hivi ingekuwa nafuu, lakini baadaye kizazi cha Warusi changeingia ndani ya tabu sana. Hali ya Marekani inajulikana nini kawafanyia Waislamu, inafahamika duniani, wala haikuwa siri. Nini kamfanyia Gaddafi inajulikana, nini kamfanyia Saddam Hussein inajulikana, aliyofanyia yote duniani.
Si mtu mwenye huruma, si mtu mwenye kufikiria usawa, si mtu yoyote. Kwa hivyo hii kafanya anayofanya Putin, anafanya kwa maslahi, anafanya kwa maslahi ya watu wa nchi yake, wasije wakaingia ndani ya balaa hivi sasa na wala wasije wakaingia balaa baadaye. Wala atazidi dhalimina ila hasara illa tabara, haizidi, hawatozidishiwa madhalimu isipokuwa maangamizi. Na wao leo wanaangamia vile vile. Marekani hawezi kunusurika katika jambo hili, na yeye vile vile ataingia ndani ya lawama. Na huko mbele, ndugu zangu, tunasema maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayaanguki, wala atazidi dhalimina illa tabara, atapata na yeye maangamizi. Iko siku, pamoja na kwamba yeye Marekani policy yake wauawe huko wapigane nchi nyingine wa nini, yeye apeleke silaha tu, lakini ndani ya nchi yake hakubali. Lakini iko siku na iko saa balaa litaingia ndani ya nchi yake, kwa sababu Allah ameshasema hayazidi kwa madhalimu. Usiwazidishie Mwenyezi Mungu madhalimu isipokuwa maangamizo. Iko siku na iko saa Marekani nayo itaangamia vile vile. Kwa haya ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.